Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Queen kutoka kiwanda cha filamu nchini ambaye pia ni CEO pale House of Stylish, Jacqueline Wolper ameingia kwenye headlines tena mara baada ya caption yake ya leo kwenye mtandao wa Instagram kuzua gumzo kubwa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Jacqueline Wolper amepost picha yake na kuisindikiza na caption iliyosomeka, "Taking you back is like trying to put a piece of shit back into my asshole." Ikiwa na maana kuwa kurudiana na wewe ni sana kujaribu kurudisha kinyesi ndani ya mwili wangu. Kisha akaweka ishara ya kucheka sana, then akaweka hashtag ebu nipumzishe kidogo, hashtag nimeshakutoa ukurutu tulia. Ikiwa caption hiyo ya Jacqueline Wolper inatajwa kuwa ni kijembe kwenda kwa ex-boyfriend wake Harmonize. Kijembe hicho kinakuja mara baada ya siku ya jana Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kupost behind the scene ya siku akiwa location wanashuti ngoma yake na Diamond Platnumz Kwangwaru. Na kwenye video hiyo Harmonize anaonekana akiwahadithia Ricardo Momo, Rayvanny na Queen Darleen kuhusiana na issue nzima ya ugomvi wa Wolper na Sarah ulipoanzia mpaka kufikia mambo kwenda kwenye Instagram. Wolper anaonekana kushindwa kuvumilia kwa kile kinachotajwa kuwa ni yale maneno ya Harmonize kwenye clip ile na kuamua kuporomosha povu heavy. Nini maoni yako baada ya povu la leo la Wolper kwenye ukurasa wake wa Instagram? Drop comment yako, mimi napita nayo kama kawis.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.